Kwa majina naitwa Marco Rafael, ni mfanyabiashara wa genge hapa Masaki Mabwepande. Hii shughuli nimeanza ni na zaidi ya miaka 3, lakini baada ya mwaka mmoja niliacha kwanza kwa muda. Kwa hiyo kwa sasa na kama miezi 2 ndo nimeianza, nimeirudia. Bidhaa tunazipata kwa urahisi, inategemeana na mfumo wa hali ya hewa jinsi unavyokuwa. Kuna kipindi unakuta kwa mfano kama viazi, kuna kipindi viazi vinakuwepo, viazi muda mwingine havipatikani. Nyanya kuna kipindi msimu unakuwa msimu wa nyanya. Kwa mfano kama sasa kuna changamoto ya nyanya. Changamoto ya nyanya inasababishwa na mfumo wa hali ya hewa. Kuna kipindi unakuta mvua zikinyesha nyingi, nyanya zinakuwa za shida, lakini mvua inapokuwa inanyesha kiasi, nyanya zinapatikana kwa wingi. Yaani hapo sa mfumuko wa sababu ya mfumuko unategemea na uzalishaji. Naona sasa hivi uzalishaji umekuwa mwingi, alafu na bidhaa tunavyoenda sokoni tunaambiwa zinaenda nje. Ndio maana mfumuko wa bei umekuwa mkubwa. Sababu kubwa ni ukame, ndio maana bidhaa hizi nyingine za mazao zina upatikanaji unakuwa wa shida. Ukame unasababishwa na mabadiliko ya tabia ya nchi. Yaani mazao tunapoenda sokoni kununua inategemeana. Yaani jinsi inavyokuwa hali yao, jinsi mfumo hali yao ikiwa na mabadiliko ya hali ya hewa, kwa mfano kule mashambani mvua zikinyesha, sokoni bidhaa zinapatikana kwa uchache. Mvua ikiwa imepungua kuna jua, ndio unakuta bidhaa zinakuwa nyingi sokoni. Upatikanaji unakuwa mzuri. Au sasa tofauti upo mkubwa, tofauti na siku za nyuma. Kwa siku za nyuma hali ya joto ilikuwa ni kali sana, tofauti na sasa hivi. Ukataji wa miti, mazingira. Watu sasa hivi ukiangalia ukame umekuwa mwingi, watu wanaharibu mazingira. Hapana, ni tofauti. Mfumo wa joto na ilivyokuwa zamani na sasa umekuwa tofauti kwa sababu ya hali ya hewa mazingira, kwa sababu ya mabadiliko ya hali ya hewa. Zamani joto lilikuwa la chini kidogo, sasa joto limekuwa kali zaidi. Vitu vinavyosababisha joto kuwa kubwa ni sababu ya hali ya mazingira, ukataji wa miti ovyo ndio unasababisha joto liwe kubwa. Njia tunazotumia kwa ukosefu wa mvua na kuongezeka kwa joto, njia ya kwanza ni kupanda miti. Kile ninapokuwa napata nafasi naweza napanda mti. Mpaka sasa nimeshapanda na miti kama nimeshapanda nyumbani kwangu miti 10. Hiyo yote ni kupambana na hali ya hewa. Njia ninazotumia zinanisaidia asilimia kubwa, kwa sababu kwa mfano kama miti ambayo nimeshaipanda nyumbani kwangu inaniletea hali ya hewa inakuwa nzuri, upepo, hata jua inapungua. Kitu ambacho kinatakiwa, kitu kinachotakiwa hapa natakiwa ili watu waweze kutunza mazingira, wapande miti, afu pia elimu ipitike kwa jamii, watu wazidi kuwatunza vyanzo vya mito ili wapunguze kulima kwenye vyanzo vya mito, wasikate miti ovyo.